Vikosi maalum vya majeshi ya nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC vikiwa katika mazoezi ya pamoja yenye lengo la kujiweka tayari katika kupambana na vitendo vya kihalifu katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na kukabiliana na maharamia. Kiongozi mkuu wa mazoezi hayo Meja Jenerali Harrison Masebo amesema kwa sasa wamejipanga kama nchi moja katika kuhakikisha wanafanya kazi pamoja na kwa wakati.
Jeshi sasa limejikita katika kutatua majangili yanayosumbua majini, na kama mnavyoweza mkajua, bahari hii Tanzania tunaiangalia na nchi za kusini wanaiangalia. Hatimaye kama kuna tatizo, kama meli imekamatwa, imetekwa na majangili, hauwezi ukasema ni Tanzania peke yake ama ni Afrika Kusini peke yake. Sasa hivi tumejiweka tayari kwamba wote tutakuja kwa muda unaotakiwa na kwa wakati kama nchi moja. Kwa hiyo majangili wakidhani kwamba wameteka meli katika ukanda wa bahari, wajue kwamba watapambana na nguvu ya SADC.
Wananchi pia hawakuwa nyuma kushuhudia mazoezi hayo ambayo hayakuwa na madhara kwa jamii. Sambamba na mazoezi hayo, majeshi pia yalifanikiwa kushiriki kazi za kijamii kama anavyoeleza Meja Jenerali Harrison Masebo.
Nchi za SADC zimejitolea milioni 17 kwa kununua vifaa ambavyo vimerekebisha huu mradi. Kwa hiyo sasa hivi maji yakitoka pale Pongwe patakuwa na mtambo umewekwa kurekebisha maji yale yaweze kuwa yanakwenda Mlingano na yaweze kuwa yanakwenda Tanga Pongwe bila tatizo.
Zoezi hilo lililodumu kwa muda wa mwezi mmoja linatarajia kufikia tamati tarehe 28 Agosti, huku likiwakilisha majeshi kutoka nchi za Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia, Botswana, Lesotho na wenyeji Tanzania. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.